Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Friday, the day of their life.
Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya maisha yetu ya kila siku.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni wa munsi wa gatanu tuvugaho amahame yo gutsinda ndetse no gutsindwa,
Leo ni siku ya Ijumaa. Tunaendelea na lile somo la ushindi na kushindwa,
imyizerere n'imyemerere
na ile imani
ishobora gutuma uba umutsinzi cyangwa ukananirwa.
itakayokufanya wewe uwe mshindi au ufeli.
Yosuwa 24 umurongo wa 15
Tunaposoma katika kitabu cha Yoshua 24:15,
haravuga ngo: kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera. Niba ari izo mana ba sokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka.
15, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Aha ni amahitamo ya Yosuwa.
Hapa ndo Yoshua yeye kachagua.
Uyu munsi turavuga amahitamo yawe.
Na leo hii tunaenda kuzungumzia kuhusu na wewe umechagua nini?
Amahitamo yawe ni ayahe?
Wewe umechagua nini?
Uhitamo gute?
Wewe unachaguaje?
Reka nkubwire ko amahitamo yawe
Wacha nikwambie, wewe utakavyochagua ndo yana madhara makubwa
afite ingaruka zikomeye ku uko ubayeho uyu munsi n'uko uzabaho ejo hazaza.
unavyoishi leo hata kesho kutwa.
Uburyo uhitamo uyu munsi
Leo wewe unavyochagua
bifite ingaruka kuri wowe ndetse n'abazakurikiraho bose.
ina madhara kwa maisha yako na wale watakaofuata.
Ubuzima ni amahitamo.
Maisha ni kuchagua.
Life is choice. Ubuzima ni amahitamo.
Maisha ni kuchagua.
Uyu munsi wahitamo gutsinda cyangwa gutsindwa,
Leo hii wewe unaweza ukachagua kushinda au kushindwa,
ukiyemeza ukavuga ngo
na ukaamua ukasema,
nta mpamvu n'imwe yambuza kugera aha,
mimi sina sababu yoyote ya kunizuia kufika mahali hapa, kwa kuwa mimi niwe kile ninachotakiwa niwe.
kuwo ngomba kuba we, nta mpamvu yo gutsindwa.
Hakuna sababu yoyote ya kushindwa.
Bikaba amahitamo yawe.
Ikawa wewe ndo umechagua hivyo.
Amahitamo ku buri kintu cyose
Wewe kuchagua kukosa chochote kile
ajyana no kwemera
anaendana na kukubali
ndetse no kwemera gutanga ikiguzi bigusaba.
na kukubali kulipa gharama.
Aha rero niho bigoranira.
Sasa hapo sasa ndo kunakuwa ni mtihani.
Buri muntu wese ashobora kwemera guhitamo,
Mtu yeyote anaweza kukubali kuchagua.
ariko iyo bigeze gutanga ikiguzi bimusaba,
Sasa inapotaka sasa gharama sasa utakayoilipa, hapo sasa ndo anafeli.
aho niho ananirirwa. Ariko hariho umuntu waba wiyemeje
Lakini kuna mtu kabisa anaweza akawa ameamua,
akavuga ngo niyo byansaba gupfa
yaani anasema kabisa hata ikiniomba mimi maisha yangu naweza nikafa kwa lile mimi nililolichagua.
napfa kubw'amahitamo yanjye. Yosuwa yahisemo gukorera Imana,
Yoshua hapa yeye alichagua kumtumikia Mungu.
naho abantu bose bahitamo gukorera izindi mana.
Hata kama watu wengine watachagua kuwatumikia miungu mingine,
Yosuwa avuga ati ntabwo nzahora nduhanya namwe.
Yoshua akasema mimi sintagombana na nyie.
Niba mubona ko ari bibi gukorera Uwiteka,
Kama mnaona kabisa ni vibaya kumtumikia Mungu,
niba mubona ko nta mumaro bifite,
kama mnaona kabisa hakuna faida,
uyu munsi ni mwitoranizo muzakorera.
na nyinyi leo hii chagueni mtakayemtumikia.
Umunsi ukomeye ku buzima bwawe
Siku kuu kwa maisha yako ni ile siku ya wewe kuamua.
ni umunsi w'amahitamo. Uwo ni wo munsi wo gutangira amateka mashya.
Pale sasa ndo siku yako ya kuanza historia mpya.
Impamvu utinze kuri uwo musozi
Unajua kwa nini wewe umechelewa hapo kwenye hicho kijiji?
ni uko utaragira umunsi w'amahitamo.
Ni kwa kuwa wewe hujachukua maamuzi.
Hariho ibintu bibiri cyangwa se birenze bibiri
Kuna vitu zaidi ya viwili au zaidi ni lazima uweke mezani mbele yako.
ugomba kubishyira ku meza imbere yawe, ubundi ukagira ikintu kimwe uhitamo.
Na sasa katika yale mawili matatu uchague.
Ugomba guhitamo utitaye ku byo uraza gutakaza,
Yaani wewe uchague bila kujali matukio, Kile utakachokipoteza, watakayoyasema,
ibyo uri buhombe. ibyo bazakuvuga, ahubwo witaye ku cyo ushaka
wewe ukiwa unajali lengo lako, wewe ukiwa unajali unatamani nini.
cyangwa se icyo ugomba. Ibuka, ubuzima ni amahitamo,
Kumbuka maisha haya ni kuchagua.
kandi Imana ishyigikira amahitamo yawe.
Tena Mwenyezi Mungu huwa anasapoti kile wewe ulichokichagua.
Igihe umaze uzenguruka kuri uwo musozi
Huyu muda wewe umezunguka katika mji huyu, katika kijiji hiki, kimetosha.
kirahagije. Ubu noneho fata inzira igoroye,
Na wewe leo hii chukua njia kabisa iliyonyooka, chukua maamuzi, chagua.
fata icyemezo, hitamo. Burya iyo umaze guhitamo uba ufashe inzira igoroye.
Utakapomaliza kuchagua, hapo sasa ndo umeshika mwelekeo.
Iyo dusomye biriya
Tunaposoma Biblia,
ntabwo turahasoma, batubwira inkuru y'ababembe bane.
hatujapasoma mahali hapo, tunakuta ile habari ya wale watu wenye ukoma wanne.
Ni Abami ba kabiri 7:3-4, uzahasoma.
Ni katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4.
Bibiliya itubwira inkuru y'abagabo bane b'ababembe bari barashyizwe ku irembo
Tunakutana hapo wanaume wanne wenye ukoma walikuwa wametengwa, wamewekwa kwenye malango ya mji kwa kuwa wao walikuwa wana ukoma.
kubera bari abanyamibembe. Ariko umunsi umwe baricarana baravuga bati
Lakini sasa siku moja wakakaa wakajadili, sasa kinachotuketisha mahali hapa mpaka tuje tufie hapa ni nini?
ikitwicaza aha kugeza aho tuzahapfira ni iki? Bariyumvira, bafata ahantu tuhicaye umwanya munini, ariko ikitwicaza aha
Wakafikiria, wanasema muda hapa tumekaa muda kweli, sasa kilichotuketisha hapa ni nini?
kugeza aho tuzahapfira ni iki?
Mpaka tutakapokufa ni nini?
Ndagira wibaze iki kibazo:
Nataka na wewe ujiulize, kilichokuketisha hapo mpaka mahali wewe ufie hapo, ufie kwenye ubachela, ni nini imekuketisha hapo?
ikikwicaza aha kugeza aho uzahapfira, ugapfira mu busiribateri, iki ni iki kikwicaza? Ikikwicaza aha kugeza aho uzapfira mu bukene ni iki?
Kinachokuketisha hapo mpaka wewe ufie kwenye umaskini ni nini?
Ikikwicaza aha kugeza aho uzapfira umunyabyaha ni iki?
Kinachokuketisha hapo mpaka wewe ufe kabisa ukiwa ni mtenda dhambi, kinachokuketisha hapo wewe uje ufe kabisa ukiwa ni jobless,
Ikikwicaza aha kugeza aho uzapfa ukiri umushomeri ni iki? Kukikwicaza aha kugeza aho uzicwa n'iyo ndwara ni iki?
kilichokuketisha hapo wewe uje uwawe kabisa na huo ugonjwa.
Kandi buri munsi tukubwira ngo ngwino urakira,
Na kila siku tunakwambia njoni utapona, lakini wewe umeendelea kukaa.
ariko ugumye kwicara. Ni iki kikwicaje aho?
Ni kipi kimekuketisha hapo?
Ibuka, ubuzima ni amahitamo.
Kumbuka maisha ni kuchagua.
Abagabo baravuga ngo tugomba guhitamo ibintu,
Hawa wanaume wakasema ni lazima tuchague mawili, tuchukue maamuzi.
dufate icyemezo. Bagize guhitamo bidasubirwaho, baravuga ati duhitemo.
Wao walichagua, yani bila kutizama mbele wala nyuma, wakasema sisi tuamue.
Bageze ku murongo wa 4 baravuga
Walipofika kwenye mstari wa 4 panasema,
ati twavuga ngo twinjire mu murwa
tutakaposema tuingie mjini na kuna njaa, tutafia huko,
kandi inzara iwurimo twawugwamo, kandi nidukomeza kwicara hano gusa nabwo turapfa.
na tutakapoendelea kuketi hapa na hapo hapo ni yale yale, tutakufa.
Nuko rero noneho nimuze dukeze ingabo z'Abafilisitiya,
Na sasa wacha sasa tuende kwenye wale majeshi wa Wafilisti, kwa kuwa mambo yalikuwa ni matatu.
kuko ibintu byari bitatu. Iyo bavuga ngo basubire iwabo hari inzara yica.
Waliposema warudi kwao, kule kwao kulikuwa kuna njaa.
Iyo bavuga ngo bagumye bicaraho
Wangelisema waendelee kuketi mahali hapo, wangelifia hapo.
n'ubundi barapfa. Kandi bajya no mu Bafilisitiya,
Na wakienda kule kwa upande wa pili kwa Wafilisti, wale Wafilisti watawaua.
Abafilisitiya nabo barabica. So nta hantu bafite gukirira.
Ina maana hakuna mahali popote wana majibu.
Abagabo baricara bavuga ati muri ibintu bitatu tugomba guhitamo.
Wale wanaume wakaketi, katika haya matatu ni lazima tuchague.
Barangije bavuga ngo aho kugira twicwe n'inzara,
Walipomaliza wakasema, ili tufe na njaa mahali hapa,
aho kugira twicwe dupfire aha ngaha, reka tugende mu Bafilisitiya dufume twicwa n'inkota,
ili tuweze kufia mahali hapa, wacha twende kwa Wafilisti tuuawe na silaha.
tubakeze.
Yaani wao tuwavamie.
Nibadukiza tuzabaho,
Watakapotuponya tutaishi, wakiamua kutuua ndo hivyo, ni kifo tu.
nibatwica hose ni ugupfa na gupfa. Abagabo bafata icyemezo, icyo bita amahitamo ya risike.
Wale wanaume wakachukua maamuzi. Sasa hapo walichagua kabisa lile baya lililo juu.
Ni igihe umuntu ahitamo ibintu
Ni ile mtu anachagua na yeye kabisa haoni jibu, haoni mbele, haoni takuwaje.
nawe atabona uko bizasoza, ntabona imbere, ntabona uko biraza kugenda, ariko ahisemo gusa, arahisemo, avuze ngo kama mbaya mbaya,
Yeye amechagua, amechagua, anasema kabisa hapa ni mbaya mbaya, kama ni aibu acha mimi niaibike, kitakachotokea ndio hivyo, lakini mimi nimechukua maamuzi.
niba ari ugukorwa n'isoni nzakorwa n'isoni, uko bizagenda bizagenda uko bigenda, ariko fashe icyemezo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, uko bizaba kose tuzakorera Imana.
Ndio maana Yeshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana kwa ile yoyote ile, tutamtumikia Mwenyezi Mungu.
Hitamo uyu munsi wa none, uhitemo gukorera Imana, Uhitemo gukizwa, uhitemo inzira nziza, ufate icyemezo.
Na wewe chagua, Kumtumikia Mwenyezi Mungu. Uchukue maamuzi ya kuokoka, uchukua njia nzuri, chukua maamuzi.
Ubuzima ni amahitamo.
Maisha ni kuchagua.
Abagabo baricara bati nitwinjira mu murwa turapfa, ariko tugomba guhitamo tu.
Wale wanaume wakaketi wakasema tutakapoingia mjini tutakufa, lakini ni lazima tuchague tu.
Bafata icyemezo, mu mahitamo yabo barinjira mu Bafilisitiya.
Wakachukua maamuzi. Katika yale maamuzi yao wakaingia kwa Wafilisti.
Uko ni ugufata risque.
Hapo ndo wametake risk.
Ibuka, Imana ishyigikira amahitamo y'abantu.
Kumbuka, Mwenyezi Mungu huwa anasapoti chaguo lako.
Aha tuzakomeza no gufata risque.
Hapa tutaendelea na kutake risk.
Igihe cyose utarafata risque,
Wewe muda wote kama haujachukua maamuzi yale yanayokuweka kwenye risk, kuna mambo hayawezi kubadilika.
hari ibintu bitazahinduka. Tuzakomeza kuwa gatanu tukuva igifatanye no gufata risque.
Tutaendelea Friday. Tutazungumzia kuhusu yanayoendana na kutake risk.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name we do pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Ibuka nimero ya telefone +254 74 3 94 27 57.
Kumbuka namba ile ya simu +254 74 3 94 27 57.
Iyo nimero ifite WhatsApp.
Hii namba ina WhatsApp.
Ujye wibuka gusangiza abandi icyo kiganiro.
Ukumbuke pia kushare na wengine kipindi hiki.
Naho ku munsi wa gatanu, shalom shalom.
Tutarudi Friday. Shalom, shalom.